Tumewahi kusikia visa kuhusiana na maeneo mbalimbali, maeneo yanayotisha na mengine hakuna mtu anaweza kuyaelezea. Hii inatuonyesha kuwa ulimwengu una mengi zaidi ya yale tunayoyafahamu. Ndiyo maana kila siku wataalamu wa mambo mbalimbali wanagundua mambo mapya, huku mengine mengi yakihitaji majibu. Yawezekana umeshawahi kusikia stori kuhusiana na eneo la pembe tatu ya Bermuda, ambapo inadaiwa meli na ndege zinazopita eneo hilo hupotea na haijulikani zinaelekea wapi. Okay, kama hujawahi kujua kuhusu hilo, andika neno pembe tatu ya shetani Bongo Fasta, utaipata video hiyo. Kuna maeneo mengi yenye sifa kama pembe tatu ya Bermuda, na leo nimekuletea mojawapo baada ya video hii kuombwa na mtazamaji wangu anaitwa Charles Masua. Tafadhali, kama umetuma maombi ya video yoyote, vuta subira, video zote zitawekwa hapa Bongo Fasta, kwani maombi ni mengi sana. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Eneo hili linafahamika kama Zone of Silence, jina ambalo mtaalamu mmoja alilipa eneo hili kutokana na maajabu yake yanayoendelea. Lakini eneo hili linaitwa Mapimi na lipo katika jangwa la Chihuahua lililopo huko Mexico. Unaweza kujiuliza kwa nini eneo hili likaitwa Zone of Silence au eneo la ukimya. Ni kwa sababu katika eneo hilo inadaiwa hakuna kifaa cha mawasiliano kinachoweza kufanya kazi, kwani hakuna network na mawimbi huingiliana wakati wote. Hii imefanya hata ndege zinazopita hapo kupata mushkeli. Kisa cha eneo hili kilianza miaka 1930 ambapo rubani aliyeitwa Francisco Selabia alikuwa akipita na ndege juu ya eneo hilo. Ghafla alianza kuona vifaa vya ndege vikipata shida, lakini pia redio yake ilipokea mawimbi yasiyoeleweka, hivyo akaamua kutua. Hichi kinadaiwa kuwa kisa cha kwanza kabisa cha eneo hili kuwa na jambo la tofauti. Matukio yaliyofuata yalizidi kuleta mashaka kuhusu eneo hili. Mwaka 1964, kampuni ya mafuta ya Pemex ilimtuma mhandisi Harry de la Piña kwenda kufanya uchunguzi katika jangwa hilo ili kuona kama wanaweza kupitisha bomba la mafuta. Lakini utafiti huo haukufanikiwa hata kidogo, na sababu ilikuwa ni moja tu, kushindikana kwa mawasiliano. Mhandisi Harry alienda na watu kadhaa ambao walitakiwa kuwasiliana kwa radio call, lakini kila walipojaribu ilishindikana, huku kila radio call ikitoa mawimbi ya ajabu. Harry alishangazwa sana na hilo, hivyo akawa akirudi eneo hilo kufanya utafiti mara kwa mara, lakini licha ya kwenda mara kadhaa hakupata jibu. Jambo moja tu alilofanikiwa Harry ni kulipa eneo hilo jina la Zone of Silence. Baadaye kulikuja patikana stori nyingine kutoka kwa watu wanaoishi eneo la karibu na hapo. Inadaiwa kila mwaka kumekuwa na watu watatu ambao wanaonekana wazi hawatoki eneo hilo. Watu wenyewe wana nywele nyeupe, ambao mmoja wao ni mwanamke. Wanadaiwa kuvaa mavazi ambayo hata hayaendani na mtu anayefanya safari jangwani, lakini pia hawawezi kuongea Kispanish vizuri, japo wanadaiwa kuwa wastaarabu na wapole sana. Mara nyingi wamedaiwa kwenda kwenye ranchi fulani na kila wanapoenda huomba kitu kimoja tu, kujaza maji katika chupa zao. Siku moja mfanyakazi wa ranchi hiyo alijaribu kuwauliza wanatokea wapi. Walichomjibu ni tabasamu tu, kisha wakasema tunatoka juu. Mwezi Oktoba mwaka 1975, watu wawili wanaotajwa kuwa Ernesto na Josefina Diaz walienda eneo hilo ili kuokota mawe fulani ya kipekee yanayopatikana katika jangwa hilo tu, lakini safari yao haikuenda vizuri na ilibaki kidogo isababishe majanga. Wakati wawili hao wakiendelea, mvua kubwa sana ilianza ikiwa na upepo mkali na radi. Wakajitahidi kukimbilia kwenye gari na kuondoka eneo la tukio, lakini walikuwa wamechelewa, kwani mvua iliwakuta na wakafika sehemu wakakwama. Wanadai kuwa eneo hilo walilokwama lilianza kujaa maji, ni kama lilitaka kuwa meza fulani hivi. Gari yao ilianza kutitia, lakini ghafla walitokea watu wawili wakaanza kuisogelea gari yao. Kwa mara ya kwanza walihisi wanaona tofauti, lakini watu hao walikuwa halisi. Walifika na kuwasaidia kusukuma gari kuitoa ilipokwama. Ernesto aliposhuka ili kuwashukuru, hakumuona mtu yoyote. Eneo hili haliishiwi maajabu. Inadaiwa kuwa Zone of Silence pamekuwa kituo cha vimondo na vitu kutoka angani kudondoka, kwani katika mwaka 1939 na mwaka 1954 vimondo viwili viliangukia hapo.
Mmoja ya watu wanaoishi maeneo ya karibu na eneo hili aitwaye Benjamin Polosio alidai kuwa hawezi kusahau namna vimondo vimekuwa vikianguka, kwani mwaka 1969 kulikuwa na anguko la namna yake. Anadai ilikuwa ni majira ya usiku wakati amelala, ghafla alishtuka kwa kuona mwanga kama mchana. Alipoangalia nje, kimondo kilikuwa kikishuka na kikajigawa katika vimondo kadhaa. Vilipotua, vishindo vyake vilikuwa vya hali ya juu kiasi kwamba vioo vya madirisha ya baadhi ya nyumba vilivunjika. Licha ya matukio hayo niliyokupa, bado sijakueleza kuhusu tukio linalowahusisha Marekani. Nadhani katika masuala kama haya ni ngumu kutokuwasikia Marekani. Inadaiwa tarehe 31 Julai mwaka 1970, Marekani walirusha roketi iliyoitwa Athena kutoka katika kituo cha utafiti kilichopo Green River, Utah, wakitaka kujua roketi hizo zinakuwaje zikiwa angani. Roketi hiyo ilitakiwa kutua katika eneo linaloitwa White Sand, New Mexico, lakini katika namna ya kushangaza, roketi hiyo ni kama ilikuwa ikivutwa na nguvu fulani kutoka nje. Badala ya kutua ilipotakiwa, ilienda moja kwa moja katika eneo la Zone of Silence. Hakuna aliyeweza kuelezea nini kilitokea. Zaidi, iliongeza maswali kwa watu juu ya eneo hili. Serikali ya Marekani wanadaiwa kuomba kibali kuchukua kifaa chao na serikali ya Mexico wakatoa kibali hicho, lakini wakiwa katika mchakato huo walikutana na jambo jingine. Wakiwa hapo, wanadaiwa kukutana na changamoto katika mawasiliano. Hakukuwa na mawimbi yanayoweza kusafiri, hata redio na televisheni hazikuweza kuonyesha. Hii ilifanya watu wengi waanze kuamini kuwa eneo hili lina jambo fulani la kipekee. Nilikueleza kuwa hakuna mtu aliye na majibu kuhusiana na eneo hili, lakini napenda ujue kwamba kuna watu waliojaribu kueleza nini kinafanyika na nini kinasababisha kuwe na heka heka katika eneo hilo. Baadhi ya wanasayansi wanadai kuwa uwepo wa madini chini ya ardhi ya eneo hilo kunasababisha kutowezekana kwa mawasiliano. Madini yaliyotajwa ni magnetite na uranium. Wanasayansi wengine wakadai kuwa kutokana na eneo hilo kuzungukwa na milima, mawimbi ya mawasiliano yamekuwa yakikatishwa, ndiyo maana inakuwa ngumu kuwasiliana. Wengine wanadai kuwa kutokana na uwepo wa vitu vilivyoanguka kutoka angani vimekuwa sababu ya kuzuia mawimbi kutembea. Na kuhusu watu wa ajabu wanaotokea, imedaiwa kuwa ni stori tu za kutunga ili kuwavutia watalii. Asante kwa kutazama video hii. Mpaka sasa Bongo Fasta tumepokea maombi ya video 70. Endelea kutuma huku ukiwa mvumilivu pale tunapoandaa video yako. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.